Mtazamaji, karibu Dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Tunaendelea kukupa taarifa ambazo zinaendelea kujitokeza kwenye vyanzo mbalimbali kuhusiana na usajili. Kipindi hiki ndio kipindi cha usajili, yaani ukilala ukiamka unakuta mtu ameshasajiliwa, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa za moto moto kila wakati. Taarifa tulikupatia kwamba Rhulani Mokwena ni miongoni mwa makocha ambao wamemalizana na klabu ya Yanga kwa maana ya mazungumzo, lakini pia kupatiwa kiasi cha fedha. Lakini ziko taarifa nyingine, breaking news, Yanga pia wamefungua mazungumzo na kocha Julien Chevalier, kocha huyu Mfaransa ambaye anatakiwa pia na klabu ya Yanga. Taarifa hizi zimekaaje? Mbona zinachanganya? Inakuwaje makocha wawili wanatakiwa kwa wakati mmoja? Basi ungana nasi sako kwa bako ili tuendelee kukupa taarifa njema kutokea hapa hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba. Tupo hapa tunaiwakilisha Banko, lakini pia wanapata taarifa nzuri za michezo na burudani. Dominic Salamba, uko vizuri?
Niambie. Mimi niko vizuri kabisa.
Taarifa zinaendelea kuumiza watu vichwa.
Na ndio kipindi chake, ndio kipindi ambacho taarifa zinakuwa ziko nyingi sana. Si kazi yetu ni kuzipokea na kuzichakata, baadaye kuja kuthibitisha.
Yes.
Kwa hiyo ni jambo la kawaida kuona kwamba taarifa zinakuja, kwa sababu unajua hiki ni kipindi cha soko. Ni kama sasa tupo kwenye ofa ya Sabasaba, maana kuna magodoro mengi, kuna makampuni mengi, brandi nyingi, lakini unakwenda usiku unakuja na kwamba okay, godoro lako la msingi ni godoro la Banko.
Okay. Yeah.
Ndivyo kwenye usajili, ni muda ambao watu hatuwezi kulala. Tunachukua taarifa mbalimbali, tunazisikia, mazungumzo yanaanza, yamefikia wapi, wanapeana advance, baadaye fika hatua wanamalizana, wanashindwana. Huu ndio muda wake. Kwa kufanya ni kuendelea kufuatilia hapa hapa ili uweze na uwezekano mkubwa wa kupata habari za ukweli kutoka Salamba TV na katika social media zetu tuko nazo.
Yes. Dominic Salamba, tulipiga story juu ya Mokwena kuhusishwa na klabu ya Yanga. Mazungumzo amefanya tunafahamu, na hata kuna kiasi cha fedha amepewa Mokwena. Lakini kuna taarifa ambazo zimenishtua. Yanga wanazungumza tena na kocha mwingine Mfaransa Julien.
Julien Chevalier.
Yes, Chevalier ni kocha mzuri wa ASEC Mimosas, naye anatajwa tena kuja Yanga Africa. Haya madili ya makocha wawili, hebu tujuze kwa undani tukuelewe yamekaaje, Dominic Salamba.
Kwanza taarifa za kwanza za kwamba Yanga wanamhitaji Rhulani Mokwena ni taarifa ambazo ziko very perfect.
Yeah.
Baada tu ya mkataba wake na Wydad kuweza kutamatika, kuna timu nyingi zilikuwa zinamhitaji nani Mokwena, ikiwa pamoja na Orlando na timu nyingine, lakini Yanga wakawa wameweka mguu mbele mguu kati, wakaweza kufanya mazungumzo na wakampatia sehemu ya pesa ambayo wangeweza kuingiza katika wakati wa usajili, na ikawa imebakia sehemu ndogo sana ya makubaliano ambayo kimsingi ilikuwa ni makubaliano ya upande wa ndani ya management ya Yanga.
Yeah. Yeah. Okay. Ndio.
Lakini baadaye ikatokea mawazo mengine ya watu kwamba bado kuna mwalimu mwingine ambaye kimsingi amekuwa ni mwalimu mwenye mafanikio makubwa kwenye kikosi cha ASEC Mimosas pale Ivory Coast, kwa maana amekuwa na tendency ya kuchukua vijana wadogo kutoka Burkina Faso, kutoka Mali na sehemu nyingine, anakuja anawatengeneza na baadaye kuja kuclick au kuja kuwa bora katika medani ya michuano ya klabu bingwa kombe la shirikisho na kuweza kuwauza kwa gharama kubwa sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Huyu si mwingine mwalimu Julien Chevalier ambaye ni raia wa nchini Ufaransa. Kwa hiyo mazungumzo yalikuja kingine, ukaangalia pia wachezaji wengi ambao Yanga sasa wameweza kuwasajili wanatokea pale ASEC.
Yeah.
Ukimzungumzia kwa upande wa Pacome Zouzoua, lakini pia ukimzungumzia kama Yao Kouassi ambaye ni majeraha, ukimzungumzia Ziki ambaye anakwenda kurudi, lakini pia ukimzungumzia na Celestin Ecua, hao wote ni wa Ivory Coast. Unaona, ambao wote wamefundishwa chini ya huyu mwalimu. Lakini sifa kubwa ni ile ambayo amekuwa akiifanya ya kuweza kuchukua vijana kutoka maeneo tofauti tofauti na kuweza kuwagroom, na hiyo ni miongoni mwa malengo au ndoto za rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Kwa hiyo na yeye akawa ameingia kwenye kinyang'anyiro, watu wakaona kwamba pengine wakimchukua yeye kwa mafanikio ambayo amekuwa akiyapata na ASEC ambayo kwenye kila msimu inakuwa kama inatengeneza timu. Kwa sababu ukiangalia ASEC wanauza wachezaji karibia wote, wanasajili wengi, lakini kila wakiingia unawaona robo finali, unawaona makundi, unaona nusu finali aidha ya klabu bingwa au kombe la shirikisho.
Yeah.
Kwa hiyo je, kwa Yanga hii ambayo imesheheni nyota wengi wa kutosha, tukimchukua Julien wakaanza kuwaza hatuwezi kufika fainali na kuchukua bingwa, na hata amekuwa ni kipenzi cha wachezaji kutokana na lifestyle yake.
Yeah.
Kwa hiyo pakawa pamefikia hatua pakawa pana mvutano, si mvutano wa nia mbaya, ni mvutano wa hoja wa kutaka kutengeneza kitu kizuri. Kwa hiyo mpaka ninapozungumza muda huu, na yeye ni miongoni mwa walimu ambao bado anatiliwa nafasi kubwa kuweza kuchukua. Kwa hiyo mpaka saizi uwezekano wa Yanga kumchukua Rhulani ni kama 90%, lakini uwezekano wa kumchukua Julien umepanda mpaka 95% kwa sababu inaonekana kundi kubwa la viongozi wa Yanga ni kama wanavutiwa na Julien kutokana na ile uchezaji wake, lakini pia ambavyo amekuwa akiisha wachezaji wake pale ASEC.
Ndio. Kwako binafsi unaweza ukatuibia hata siri kati ya hawa wawili, Dominic Salamba, ni nani hasa anaweza kuifikisha Yanga kwenye nchi ya ahadi, ukiwatazama aina yao ya ufundishaji na hata lifestyle yao pamoja na wachezaji ili kutimiza malengo ya klabu?
Nafikiri hapo kuna vitu viwili. Ukisema nizungumzie kwa maana ya kocha ambaye anaweza kuipeleka Yanga kwenye nchi ya ahadi kwa haraka zaidi, mimi nitakwambia ni Rulani.
Okay.
Kwa nini Rulani? Kwa sababu ya experience aliyonayo, kwanza kukaa wachezaji wakubwa, lakini ametokea kwenye timu ambayo ni kubwa kuliko Yanga.
Yeah.
Unapozungumzia timu kama Mamelodi ambayo iliweza kutawala soka la Afrika ikiwa pamoja na kudhibiti timu za Afrika Kaskazini, yeye alikuwa yuko pale kwenye bench.
Yeah.
Lakini pia ni mwalimu ambaye naye pia ana uwezo mkubwa sana kwa kuweza kutengeneza mfumo rafiki kiushindani. Kwa upande wa Julien ni mwalimu mzuri sana kwenye kutengeneza progress, kwenye kutengeneza mafanikio ya baadaye. Amekuwa ni mwalimu ambaye naweza nikamkompea kama na mwalimu wa zamani wa Arsenal, Arsene Wenger.
Yeah.
Ni mwalimu ambaye anaweza kuchukua wachezaji vijana akawagroom akawatengeneza kwa ajili ya kuja kuuzwa, lakini sio mzuri sana wa kufanya timu iweze kuwa tishio kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni kama vijana, ni mwalimu ambaye anakuwa ni mzuri kwenye kutengeneza vipaji vya wachezaji. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akaja akakliki au asikliki, na pengine unapokutana na wachezaji ambao wameshakuwa kimajina wakubwa, wakati mwingine inakuwa ni ngumu kuweza kuishi nao.
Yes.
Kwa hiyo binafsi ninaamini kwamba kama wana project ya muda mrefu na wanataka timu yao iwe tu sio inakwenda kuwania mataji, lakini pia wanatamani kuja kuwa sehemu ya kufanya biashara ya kuuza wachezaji kama waliweza kumuuza Aziz na wengine.
Yeah.
Kwa biashara hiyo Julien ni best option, kwa maana anaweza akachukua vijana wadogo au akina Chikola na wengine ambao juzi wametoka kuja kutoka kule Unguja Pemba, Unguja wamemsajili kutoka Zanzibar, amekuja na vijana wengine wote wakina Sheani na wengine.
Okay.
Kwa hao aina ya wachezaji yao, ukitaka uweze kuwachukua miaka miwili uweze kwenda kuuza kama ambavyo ilikuwa Ajax timu nyingine, hapo namzungumzia Julien.
Ndio.
Lakini kama unazungumzia timu ambayo unataka msimu ujao iweze kwenda kukliki na kuchukua ubingwa au kuchukua finali ya ubingwa wa Afrika, mimi nitakwambia ni Rulani Mokwena.
Okay. Kwako Rulani Mokwena, nimeona umempa maua mengi sana.
Mimi lakini kwa kama nilikuwa mimi ndo nina last decision kwenye club, lakini kwa sababu ni wao na wana malengo yao, sisi tunazungumza mtazamo wetu, lakini wao ndo wanajua nini wanachokihitaji kutoka kwa hao walimu.
Yes. Okay. Eh bana, Dominic Salamba bado anaendelea kukupa darasa na somo, lakini umepata kuelewa namna ambavyo Young Africans wamewaweka makocha wote wawili hao kwenye kibano kimoja. Hapa Rulani Mokwena, pale Julien Chevalier. Wote hawa ni makocha wakubwa Afrika, kwa sababu hata kwenye mashindano ya Afrika kila mmoja kwa nafasi yake anapambana. Chevalier ameshawahi kufika mpaka nusu fainali. Yeye nani ameshachukua pia Rulani Mokwena hadi Super Cup. Ndiyo kocha ambaye anayeshikilia, ilianzishwa mara moja na ndiyo yuko naye. Dominic Salamba, tumalizie tu labda kidogo. Nani ambaye anaweza akadondokea Yanga Afrika?
Kwa rada zangu mpaka saizi kwenye vyanzo vyangu nikiwa kama Fabrizio wa Afrika inaniambia mzani umegeuka.
Yes. Okay.
Mzani umegeuka na mpaka saizi 98% zinakwenda kwa Julien Chevalier, lakini na Rulani kabla kia kwenye 95.
Julien
Sasa pengine itokee sintofahamu nyingine igeuke, ndio tena warudi kwa Rulani ambaye kimsingi makubaliano yashakamilika na mpaka kuna kiasi alikuwa ameshakichukua.
ameshapewa.
Kwa hiyo nafikiri ni swala la muda, lakini Yanga hawawezi kutoka nje ya makocha hawa wawili.
Okay.
Maana unamzungumzia Julien Chevalier pamoja na Rulani Mokwena, hawa ni makocha ambao wamebakia kwenye last spot na mmoja wake aweze kumpiki na kuweza kumtangaza kwenda kuanza kambi siku zijazo katika msimu huu unaokuja.
Wala Salama, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru pia, lakini pia nichukue nafasi hii kuweza kuwashukuru na kuwapatia maua yao ndugu zangu wazee wa kofi, wazee wa Mujito, hawa Beirut.
Yeah. Yeah.
Hawa ni miongoni mwa watu ambao wanatengeneza kofia yani ya kiwango cha juu, lakini pia unapata juice na vitu vingine vingi wanapatikana pale maeneo ya Mikocheni. Kwa wale ambao wanapenda kupata mambo ya cappuccino, lakini pia kupata mojito na juice, ni vyema wakafika pale jioni ili kuweza kupata huduma bora na ya kuvutia kutoka kwa hawa Beirut.
Yeah. Okay. Bana, umepata taarifa njema kutoka kwa Beiruti, na wewe pia unaweza ukatembelea kwa miongoni mwao ili uenjoy kweli kweli maisha, kwa sababu bidhaa zao ni bora zaidi. Dominic Salamba ametupa somo na ametuelezea namna ambavyo Young Africans wanaendelea kupambana kutafuta mchezaji ambaye Anaweza kawa nambari moja kuunganisha wachezaji wanaocheza uwanjani. Mchezaji huyo ni kocha, yeye ndio jicho namba moja, kwa sababu yeye ndio anaweza kuijenga timu na kuiharibu timu. Na sisi hatuna deni na Dominic Salamba, tunamshukuru na tuseme tuendelea kuwa nasi, kila taarifa itakayotoka tutaendelea kukupatia. Mimi naitwa MC Cisco, endelea pia kuniamini, lakini ukiniita kwenye shughuli yako utakuwa umetisha kweli kweli. Unaweza pia ukanipigia kupitia namba yangu ya simu ya 0782 055 044 ili tupige maokoto hayo.
Na uambie kwamba sio tu MC, ni MC ambaye unakwenda ukiwa na muziki, unakwenda ukiwa na TV, kila kitu.
Kwa heri. Yes. MC, yes. Niko na TV, tunafunga picha, video, gari ya maharusi, yani kila kitu tunacho.
Yaani wewe ni seti. Yani full, yani wewe ni MC tofauti. Wewe unakuwa na timu yako pale.
Kila kitu. Yes.
Yaani hawana haja na wakibisha mpaka msosi unawapa.
Watujaribu.
Bwana, mimi nikushukuru sana Salamba.
Nashukuru pia.
Bwana, ni Dominic Salamba huyo amemaliza hivyo, na mimi sina la ziada. Niseme tu haina lika. Maasalam.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.